Jerome, nipo kwenye amri hapa.
Vipi hapo, mbona mbio mbio tena?
Kuna tajiri ametokea mtaani kwetu anagawa mikopo.
Mikopo tena? Mikopo gani hiyo?
Mikopo kwa vijana, mchawi 20,000 tu, mimi ndo nimetoka home hapa kuchukua, kwao ndo nawahi hapa.
Jina lako nani wewe?
Naitwa Rehema.
Unataka mkopo wa nini?
Nataka nikafanye biashara ya vijana.
Acha pumbavu wako wewe. Vijana waturudishia hela wewe.
Nitarudisha tu mbona.
Sawa. Namba hela ya form na hela ya picha hapo. Chap chap 20,000.
Kwenye usimsubiri.
Kale picha pale. Dogo mgonge picha. Dogo unataka mkopo wa nini?
Nataka nikauze nguo huko.
Wewe sikucheleweshe dogo. Leta mzigo huo.
Bei gani vile?
Gonga picha wewe.
Toka fimbo.
Dogo jina lako?
Naitwa Fumo Kanjunju.
Kanjunju. Kanini yako? Unataka mkopo kwa ajili ya nini dogo?
Nataka nifungue duka la vifaa vya ujenzi hardware.
Unaiga kazi za wazee, si ndio? Sawa. Leta hela ya form na hela ya picha. Chap chap 20,000. Mbona rudisha hiyo?
Sasa 20,000.
Ah, una viera. Haya, kale picha pale.
Hapo.
Majina yako nani dogo?
Naitwa Daniel Ndelema.
Nyie ndo ndio wataka kina Ndelema. Shika mandende. Sawa. Ah, unataka mkopo kwa ajili ya nini?
Nimekuja kuulizia utaratibu kwamba mkopo napataje au ni vigezo gani ambavyo mtu anatakiwa aje navyo ili aweze kupata mkopo.
Umekuja kunijaribu sio? Umetumwa. Sawa. Cha kwanza, huo ni mkopo ambao unapatikana baada ya wiki moja baada ya kujisajili. Ni mkopo ambao hauhitaji mdhamini yoyote. Ni mkopo ambao hauhitaji viambatanisho vyovyote. Sitaki NIDA, sitaki TIN number, sitaki chochote kile. Ni mkopo ambao unahitaji utayari wako tu mdogo wangu, uweze kupata mamilioni ya fedha kutoka kwa Jerome. Sio, unanielewa?
Mimi ninachojua sehemu yoyote unapoenda kuchukua mkopo ni lazima mtu aende na vitambulisho vyote ambavyo vitakavyomtambulisha yeye endapo amekimbia, vile vitambulisho vitakusaidia kumpata. Lakini pia kama sio vitambulisho, kuna mtu mbadala yake ambaye atakuja, atasaini, atafanya hivi, lakini hivi vitu hauna. Inakuwaje? Mbona sikuelewi bro? Eh?
Oya brother, acha mambo yako bwana.
Sikuelewi.
Mbona unauliza maswali muda wote bwana? Wewe nani bwana? Sumbue watu bwana.
Acha kupumbavu wako bwana. Utachagua hapa kupiga hawa au nikupige mimi au upigwe na picha.
Sogea pale mdogo wako. Changamka, changamka.
Hajatoa hela kuku huyo.
Hebu ondoka mdogo wako.
Toa.
Ngoja toa hela.
Kama kwa majina naitwa Yasir Abduli. Brother, mimi ni producer. Mdogo wako bwana, nikusikia masuala ya mkopo mkopo, sawa, nikaona nisikae mbali nisubirie hapa, naweza nikapata chochote kitu nikaenda kufungua studio huko Sinza Sinza, niwe kama zombie brother.
Wewe zombie tena, acha kupumbavu wako leo. Talipa hela kwangu. Yaani wewe zombie?
Ah, sio zombie huyo brother, zombie stukizi.
Hebu leta hela hiyo.
Brother, samahani. Sawa. Mdogo wako amekwama na shilingi 5,000. Itawezekana?
Hapo dogo dogo ni choko wewe.
Brother, mimi sielewi.
Acha kupumbavu wako hebu leta. Changamka. Wasione.
Nashukuru brother.
Napokuletea mkopo, nikumbushe 5,000 yangu tukati sawa.
Ah, sawa. Sawa.
Kale picha. Wewe gonga picha. Yaani tangazo moja tu la kipeperushi mmekuja rundo hivi. Yaani ningepeleka tangazo kwenye TV kwa ikwaje? Singekuwa nyomi hapa. Haya, njoo dogo tumalize. Naitwa nani?
Naitwa Dick Simba.
Unataka mkopo kwa ajili ya nini?
Nahitaji mkopo nikanunue pikipiki.
Wewe pikipiki unayo?
Sina bro, uoga naendesha day waka tu nakimbiza kimbiza day.
Hebu tuone kitu chako. Kishandwe, hebu leta hela hiyo. Kweli wewe kishandwe, bukubuku hizi. Mgonge picha wewe.
Dogo, hebu toa mikono hiyo. Passport gani hizo? Leta baba taarabu hapa. Kapo kugonge picha mdogo.
Umesikia hapa kuna swala la mikopo. Mimi nilipo hapa na matatizo mengi sana. Babangu anaumwa, kwa hiyo nimekuja hapa kuja kuchukua mkopo ili niweze kumsaidia kumpeleka hospitali, naomba nisaidie.
Hivi kuna kiti babu kweli wewe? Ndio ndio wataka je. Mmoja kujaribu kazini. Yaani ukope mkopo wewe ukamtibia mtu. Yule atarudi kweli? Na sidhani kama anaumwa kweli kwa nilivyokuona hapa. Jangili wewe.
Da. Blaza, naomba nisaidie.
Kiukweli ninavyokuambia babangu ana hali ngumu. Naomba unisaidie sana blaza, nipate huo mkopo niweze kwenda kumsaidia kumpeleka hospitali. Atakufa yule kaka.
Sio kwamba sikuelewi dogo, nakuelewa vizuri sana. Lakini shida ni kwamba mimi ndio nakusaidia wewe kwa sababu hapo ulipo tayari na maumivu ya kuuguza. Na hapa nakupa maumivu mengine. Sawa, kwa sababu umetaka mwenyewe. Mtoto kautaka. Leta hela fomu hiyo. Hivyo dogo. Mzee anaumwa au umwe?
Anaumwa kaka.
Sasa 2000 inasaidia nini?
Yaani hapo kwenye ndo nimejipiga piga leo siku nzima, sina hata 100, ndo na hiyo 2000 tu.
Utafanyaje sasa? Dogo, mpige picha ya msaada huyo. Ishia hapa.
Weka shuka kidogo hivi.
Sijafanya biashara kichaa kama hiyo. Acha nijaribu. Leta hela fomu. Mbwage picha wewe.
Na sisi baba, na sisi baba.
Acha mambo wako. Sasa kama babako. Sina mtoto mkubwa kama hivyo. Ushavunja vyote. Acha pumbavu wako. Unataka nini?
Sisi tumesikia huo mkopo, kwa hiyo nisaidie baba yangu.
Shafunga mimi dadangu.
Nisaidie.
Acha pumbavu wako ile.
Saidie.
Dogo. Picha ngapi umepiga mpaka sasa?
Kama 30.
30.
Nisaidie.
Mna shida gani nyie?
Saidie, si wetu ataka mkopo
Nataka mkopo.
Msaada gani mbona mnataka nyie?
huo.
Mbona mna mambo ajabu ajabu, mnachelewa chelewa nyie mambo haya. Mambo chelewa fursa nyie. Washambulie picha chap chap.
Tusaidie, tusaidie. Ah, sawa.
Gonga foto pale.
Kaidi wote hapo.
Piga watu wawili hapo.
Kaidi wote.
Piga watu wawili hapo wewe.
Wote wawili?
Sogea hapo.
Sogea hapo, acha mambo yako.
Yeye ile toka sababa, sawa?
Wote wawili tutapigaje picha ya wote wawili?
Umesikia dogo?
Na mkopo tofauti
Umesikia dogo? Hela zetu tunatoka sababa, sawa? Sogea hapo vizuri.
Dogo, sikia kwambie. Huyu ni mtaalamu sawa. Anapowapiga picha wawili, si mmekuja wawili nyinyi mwishoni hapo. Hela yenu kutoka sambamba. Sasa sasa ya kwanza.
Sawa, lakini si hatukai sehemu moja.
Dogo, shika hela yako.
Ah, ngoja kwanza brother, ngoja kwanza basi kwanza.
Ah, kuna picha kuzuia.
Ah, sawa sawa.
Kula picha mdogo wangu. Changamka.
Shambulia leo.
Wabesha.
Tawaambia dawa zenu sawa. Baada ya wiki moja kila mtu atapigiwa simu na hela zenu zitaingia sawa eh?
Kwa tarehe ngapi itakuwa?
tarehe ngapi?
Achana mambo tarehe, baada ya wiki moja anza kuhesabu kuanzia sasa wiki moja na siku ngapi?
Baada ya wiki moja leo Jumatatu leo.
Hebu tuondoke, tuko nje ya muda. Ile eneo limekaa kitifaki na tuvunjie hapa kamati. Angalia mambo kwa mlango. Sawa eh? Acha mambo hayo, acha mambo hayo. Utani utani tukishambulia hii kijiji kwa kijiji, mkoa kwa mkoa, mikoa 60. Ah, dogo.
Wabesha.
Jiwago ni hapa, Bugatti hapa, Rolls Royce hapa. Mapema sana.
Kadidi yake.
Kanafanya nini yake? Sasa hapa dogo.
Napenda.
Kamera hiyo kaichaji sawa. Chaji. Kesho tena na nini kule? Kina Monde kule wapi kule Tandale.
Ina shida.
Tutashambulia pale mtaa Tandale, tukitoka Tandale jioni tutashambulia mtaa nili pale Msimbazi.
Wabesha.
Hizi mimi nadhani nikiweza kuhesabu hapa mpaka nienda Panadol kichwa kitaniuma. Sasa dogo. Mimi kesho ujitahidi kuwahi sawa?
Bora 2000.
Eh?
Bora nipe 2000 ndugu yangu.
Buku utakula, jero utakunywa maji, jero nayo baki utavunja kamati, tutaangalia chochote kile ambacho kinakufaa. Kama unapenda Big Bomb, shambulia.
Ah, watu wa mikopo hao. Hivi ule mkopo mlipata?
Wewe acha ndugu yangu, hadi leo hatujapata mkopo.
Niliwaambia wewe unaenda kuchukua mkopo, hamna kigezo chochote ambacho kinakutambulisha wewe. Unaenda kuchukua zaidi ya milioni 6. Hamna kitambulisho unachopeleka kama mzamana, hamna mdhamini anayekuja kuzamania. Nyie nao mkaanza kunishambulia. Mmeona sasa kimechowakuta? Mimi niliwaambia ise. Mkaanza kunishambulia mkanikimbiza sijui nini. Haya, angalieni sasa. Yule tapeli baba. Ashawachapa, ashawashambulia muda.
Pale tu ile siku ile kaondoka chini ya milioni.
Acha. Kila mtu 20,000 sio poa, yaani 20,000 hiyo yananiliu tu fomu.
Pengo Makeke.